And the entire family.
Katika hotuba yake wakati wa kutangaza matokeo ya mtihani wa mwisho wa KCPE, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amewaahidi wanafunzi 9354 ambao hawakufanya mtihani watapata fursa nyingine ya kuufanya hapo Januari mwakani.
The Ministry of Education will conduct thorough mapping of any those who may have failed to sit the examination of this year in order to administer a special examination in January.
Uamuzi huo unalenga wanafunzi wote waendelee na masomo ya upili, kwani pia wanafunzi 205 ambao hawakuwa wamejisajili kuufanya mtihani huo waliruhusiwa kuufanya.
They are therefore among those whose results we are releasing today, and they will therefore have an opportunity to join Form 1 next year.
Waziri Machogu pia amepongeza wanafunzi na walimu kwa kuzingatia kanuni za mtihani wa kutojihusisha na udanganyifu kama ilivyokuwa miaka iliyopita. Wanafunzi wawili pekee ndio waliopatikana.
One of the candidates was found with unauthorized notes in the examination room, while the other candidate was found with a mobile phone in the examination room.
Katika hotuba yake, afisa mkuu mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini Nancy Macharia aliwakumbuka walimu walioaga dunia katika kipindi cha mtihani wa KCPE.
Dr. Salim Mutinda was a KCPE examiner who died on Sunday, 19th November 2023 at the Nairobi Women's Hospital. In the same breath, we condole with the family of Ahmed Nur Ismail Ahmed.
Changamoto kwa mtihani wa mwaka huu ulikuwa ni mvua ya El Nino.
This necessitated use of air transport in order to ensure that all candidates successfully sat their examinations.
I saw quite a number of them who had to remove their shoes so that they could cross the river in making sure that we serve our children.
Naye katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang alitangaza kuwa walimu waliosahihisha mitihani wamelipwa.
Our examiners who marked KCPE CS as the accounting officer of the Ministry of the State Department, that we have paid all our examiners who did KCPE marking.
Robbie Omondi, K24.